Wa ana Aisha radhiallahu anha qalat dakhala alayya an-nabiy, Bibi Aisha anasema aliingia kwangu mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam dhata yaumin, siku moja, yani mchana, siku yenyewe ilikuwa ni mchana, yani mchana mmoja. Faqala, akasema hali indakum shay'un, yani Mtume aliuliza kwamba, aliuliza je, hali indakum, je kwenu nyinyi shay'un, kuna chochote chakula? Anakusudia hivyo, yani kuna kitu chochote chakula? Kulna, Bibi Aisha anasema tukasema kumjibu la, hapana. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa inni, basi kwa hakika mimi, idhan, kwa ajili hiyo, fa inni, basi kwa hakika mimi, idhan, kwa ajili hiyo, saimun, ni mwenye kufunga. Basi mimi kwa ajili hiyo ni mwenye kufunga. Maana anakusudia nini? Anakusudia idhan ya hapa ina maana kwa alhadiri, ina maana kuanzia sasa hivi mimi ni mwenye kufanya nini? Ni mwenye kufunga. Anakusudia, akasema hivyo. Basi kwa ajili hiyo mimi kuanzia sasa hivi ni mwenye kufunga. Thumma atana, anatuhadithia Bibi Aisha radhiallahu anha kwamba thumma atana, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatujia yauman akhar, siku nyingine ya pili na maana. Fakul, anasema fakulna, tukasema kumwambia kwamba uhudia lana, tumeletewa zawadi haisun, ya chakula kinachoitwa haisun. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema kina Bibi Aisha kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tumeletewa zawadi ya haisun, yani chakula kinachoitwa haisun. Nini haisun? Haisun ni katika aina ya chakula ambacho kwamba kinachotengenezwa kwa tende zilizochanganywa, tende zilizokuwa zimechanganywa na unga wa ngano, yani tende iliyokuwa imechanganywa na kitu, tende iliyokuwa imechanganywa na kitu chengine kama vile samli. Tayari tende iliyokuwa imechanganywa na samli na maziwa ya mgando, chakula hicho ndio kinaitwa haisu. Yani tende iliyochanganywa na samli pamoja na maziwa ya mgando. Anasema chakula hichi katika nchi za Kiarabu mpaka leo kiko. Chakula hichi katika nchi za Kiarabu mpaka leo zipo. Sema mpaka kwetu zipo. Sema kwetu sisi inatiwa maziwa, inatiwa tende, inatiwa samli, inatiwa na unga wa ngano ule uko umeshasagwa mzuri, ule unga wa ngano unachanganywa pamoja, kisha baadaye vinachomwa, tunakula, lakini vileja tayari. Yaani mfano wake ndio kama hivi. Lakini wao walikuwa haithun, kwa wao ni tende, maziwa ya mgando pamoja na samli, ndio chakula hicho kinaitwa haithun. Hasa tueletewa zawadi ya haithun, yani chakula hai kinachoitwa haithun. Faqala, Mtume akasema arinihi. Mtume alipoambiwa hivi na wake zake akawaambia arinihi, yani kwa maana nileteeni. Akamwambia arinihi, nileteeni chakula hicho. Falaqad asbahtum, kwa hakika nilikuwa nimepambazukiwa, saiman, nimefunga. Make kwa hakika nilikuwa nimeingia katika wakati wa asubuhi, mimi nimefunga. Mtume fa akala, kuonesha funga ya sunna, hakuna tatizo kufungua. Rawahu Muslim, hadithi hii ameisimulia Imam Muslim. Sio kila siku ukifunga mara unafungua. Hakuna tatizo kufungua. Lazima mambo ya ibada ujikaze. Awe kidogo cha dharura au kiona tu mwenyewe nifungue, sio ukafungua.
Katika funga ya sunna. Haya. Kwa hivyo hadithi imekuwa ni dalili ya kuonesha funga ya sunna unaweza kunuilia wakati wa asubuhi, japo mtu hajanuilia katika wakati wa usiku. Lakini kwa hivyo kuna kauli za kina Ibn Uthaymeen na baadhi ya wanavyuoni wengine, wao wamechukulia funga ile ambayo kwamba ilikuwa sio muayyan, yani funga zilikuwa sio zile zilizoainishwa maalum na zikatajwa kama Arafa au Ashura au masiku matatu, yani masiku meupe yale ayyamul bid,